Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume kwa wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunabuda kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa neema kubwa ambaye neema hii neema ya Uislamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha pamoja na kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, akaondoa urangi, akaondoa ukabila kwa ajili ya Uislamu, tukawa sisi ni kitu kimoja, sisi mandugu. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kupitia mitandao kama hii ambayo ni ya kijamii ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufikisha Uislamu ni mojawapo ya neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Tukiitumia kwa njia ambayo ni nzuri, basi itakuwa ni faida kwetu kwa ajili ya kupeleka Uislamu kupitia mitandao kama hizi, kama itatumika katika njia ambayo ni nzuri. Na faida mojawapo katika mitandao kama hii ambayo ni ya kijamii kuitumia ni kama hii iliyopatikana leo ambayo tuko katika kaunti inayojulikana kama kaunti ya Tharaka, na hii ni sub county ya Tharaka Nithi ambayo inaitwa Katharaka kama sijakosea. Lakini sehemu hii ambaye mahali tuko kwa family ya ndugu yetu Muislamu mashallah ambaye tuko naye hapa, nafikiri anatuelezea maeneo haya majina yake kamili. Lakini lengo la kuja hapa na kufika hapa ni baada ya ndugu zetu ambao wameingia katika Uislamu kuona katika mitandao mbalimbali katika harakati zetu za da'wa, na wakaamua kutufuata katika jambo la kheri. Kwa hivyo insha Allah taala jambo hili la kheri, hebu Muislamu ifuatilie, uijue jambo gani kwa watu ambao wameingia katika Uislamu. Mashallah, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka nitaelekea kwa ndugu yangu ambaye ni mwenye boma atuelezee majina yake kamili inshallah, na kabla ya kuchukua haya majina ya Kiislamu alikuwa akiitwa nani na alikuwa dini ipi inshallah.
Kwa majina naitwa Mohamed Mwiti.
Muhammad Mwiti.
Kabla sijasilimu nilikuwa wa kanisa ya PCEA ambayo ndio wazazi wangu mpaka saa hii ndio wako, akiwemo marehemu babangu.
Mashallah. Ndio.
Lakini na kitu 2010 hivi
Naam.
niliweza kusilimu kupitia muhadhara wa watu walikuwa wanajiita Mwembe Tayari Tablighi Group.
Mwembe Tayari Tabligh Group naifahamu sana mashallah.
Nikiwa pale Thika Majengo.
Ndio.
Hapo ndio niliweza kusilimu, nikaweza kujiunga nikiwa Muislamu, nikaanza kupata mafunzo kidogo kidogo, ingawa sikuweza kusoma sana, lakini niliweza kushikilia Uislamu mpaka saa hii, ingawa hata pahali niko ni mazingira yenye haina Uislamu hata kidogo, wala Uislamu haujulikani.
Naam. Ndio. Ndio.
Na tuko katika vita kali sana, sababu hata saa hii naongea hivyo tuko na vita na bibi ya ndugu yangu hapa, anasema sijui tuko na mashirikina tunafanyia watoto wake nini, lakini yote bado tuna kuwa na subira.
Navumilia. Naam.
Saa nilipitia kupitia hiyo njia mpaka saa hii bado nikajitolea, nikaona jambo nzuri, sababu pahali tuko hakuna nini pahali, lakini tukiweza kutenga pahali tupate msikiti, tunaweza kuwa na pahali tunaweza unganisha hata wengine wanaweza silimu, tuwe tuziunge nao tukipata msaada wa Waislamu wenzetu.
Mashallah.
Sasa nilipitia kupita hiyo, nikasoma kidogo, nilienda mjini huko nikasomeshwa someshwa kidogo, lakini sikuweza kupata elimu ile inaweza ni nini.
Naam.
Sasa nilisilimu kupitia hiyo njia.
Naam.
Alafu ingawa baadaye tulifanya nikaa na familia na bibi yangu hapa ikiwa 2016.
Ndio. Naam. Mashallah. Na kabla ya kusilimu ulikuwa ukiitwa nani?
Nilikuwa naitwa Anthony Mwiti.
Anthony Mwiti. Na baada ya kusilimu ukaitwa Muhammad Mwiti.
Nikaitwa Mohamed.
Ile ya nyumbani huwa iondoki, hii ya kizungu ndio tunaitoa mashallah. Mashallah. Na pengine baada ya kusilimu kwako ukaja nyumbani, je, mama watoto walisilimu pale pale baada ya kupata wewe ni Muislamu ama ilikuwaje?
Yenyewe alisilimu baadaye pia yeye, lakini pia yeye akasikilia Uislamu, akawa sawa mpaka hata Waislamu watoto wangu wote ni Waislamu tu, hawajapata elimu yoyote, lakini bado wanasikilia Uislamu.
Ndio. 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 Mashallah.
Mashallah. Pengine kuja kwa mama naye tumsikie. Mashallah, mzee amesilimu, ametangulia akafanya harakati kubwa ya dawa na subra. Pia mama naye mpaka pale Allah alipotaka, naye mama akajiunga katika Uislamu. Nashukuru sana dada yetu, tueleze nawe kabla ya kusilimu ulikuwa dini gani na baada ya kusilimu, insha Allah taala.
Shukrani. Kwanza nimrudishie zangu, acha niseme ni kama shukrani Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Sijaitarajia itafika, nimengoja kwa muda mrefu, lakini inshallah imefika. Mimi nilikuwa wa PCEA Catholic, muungano wa dini zote. Mimi nimekuwa hadi huyu wa kurukaruka, viremba nikafunga. Juu nilikuwa peke yangu kwa dini ya Kikristo. Wanangu walikuwa wameshaisilimu, mimi nikakataa. Lakini matendo yake na vile alivyokuwa ananyenyekea. Tena ningeshukuru sana watu wa msikiti wa Lale juu vile walinishikilia, hawakuwahi nitenga, hata kama nilikuwa Mkristo, walinifanya hadi nikaingia katika Uislamu. Na nikapata watu wanapendana sana, wananipenda sana, wakanisupport, wakanipatia chenye walikuwa nacho, kutoka manguo, kwenda malazi, kila kitu. So mimi nikaona Uislamu ni dini. Kitu ya kwanza ilinivutia ni ile menendo yao, kitu ya pili ni ile amani yao, kitu ya tatu ilikuwa ni ile heshima yao, tena uvumilivu. Walikuwa wananiambia kila kitu ni subra, ni subra, lakini sikuwa naelewa, lakini sasa naelewa. Hapa mimi nilikuwa naitwa Dorcas Kiende. Niliposilimu nikaitwa Saida Mohamed. Nilikuwa nimekataa mambo ya nikaa juu kwa Ukristo sio lazima mfunge ndoa. Lakini vile niliingia kwa Uislamu nikafunzwa, ndo nikakubali, nikaona ni vizuri niachane na zinaa, niingie katika ndoa takatifu. Na ndo tukafunga nikaa papa hapa siku ya kwanza Waislamu kuonekana area hii, ambapo ilikuwa ni kama historia ya hapa. Mahali tulipo panaitwa Ekumbo, Mara Sub County, Tharaka Nithi County. So kutoka hiyo siku hatujawahi rejesha Uislamu katika hii area. Wengi wanatamani sana kuwa Waislamu. Manake hata utumishi tunaopewa katika area naona ni utumishi unaotakikana kati ya Waislamu. Hata wenyewe wanadokeza wakati wanataka msaada wetu. Tunataka Waislamu juu wao Waislamu wako na imani ya kutosha, wao wako na roho safi ambayo inasaidia kila mtu, hawananga lawama na watu. So ningependa hata hapa kwangu Uislamu usimame na kila mtu awe Muislamu mahala hapa. Alafu tumetengeza mahali tunaweza jenga msikiti. Si hatujengi juu eti tunataka sifa yoyote, lakini tunajenga juu ya Mwenyezi Mungu. Ye mwenyewe ametupa zake na sisi wacha turudishe zetu. Sisi tumejitolea na bwanangu, familia yangu, hata wanajojo hatuwezi fanya kitu bila kuingiza watoto wetu. Tuko na first born ako form 3, tuko na second born ako class 7. First born anaitwa Abdullah Muthomi Mwiti. Wa pili ni Isa Mutuma, wa mwisho ni huyu Nehema Makena. Wote tumekaa chini kama familia na tukaongea na tukasema ni vizuri tutengeze kiwanja pale tuweze kujenga msikiti. Sisi tumetengeza, lakini kujenga tuwezi juu hatuna ile nguvu ya kujenga. Lakini tungeomba mwenye anaweza tusaidia tafadhali kutujengea msikiti. Tena nyumba peke yake haitoshi, tunafaa kuwa na mwalimu pale, tunafaa kuwa na mwenye atakuwa na tuongoza pale. Juu kama watoto wanataka shule, wanataka madrasa, hatuwezi funza watoto CRE peke yake kwa shule ambapo ni Biblia, lakini Korani hawajui chochote. Mimi mwenyewe hapa sikatai, nimesoma sana, lakini mambo na Korani labda unipatie tafsiri hiyo ingine siwezi zaidi ya hapo. Lakini nashukuru juu mwalimu wa pale chuo amenipatia tafsiri ya Kiswahili, niko nayo hapo kazi natumia. Tena ningetaka sana kusoma Kiarabu. Mimi na huwa natamani sana sana kusoma Kiarabu. Juu ukienda pale kama pale kazini upate Mwarabu. Mimi hata akiongea na mwangalia juu anajua huyu ni Muislamu, lakini Kiarabu sijui chochote jameni. Sasa hata anakuja saa zingine labda chenye najua, labda aniambia asalamu alaikum. Hiyo ndio tu nitajibu. Hiyo ingine ataongea, mimi nitamwangalia tu. Ni kama nasikia chochote, lakini kweli ni eti sisikii. Hiyo ingine nitasema tu inshallah nimalizie ambayo si poa sana. Jue mtu ataenda kichwa ameniambia chenye anataka but sijapata chochote. So ningetamani sana hata mimi kusoma Kiarabu. Hadi kama kuna degree ya Kiarabu ningetamani nifanye ili na mimi nabadilisha wamama pande yangu. Juu hapa kama kutakuwa na msikiti, Mwenye atakuwa baba wa msikiti ni bwanangu na mimi mama wa msikiti. Kwa hivyo ningetaka watu wa huku wawe na njia kama za pale Rare. Wale watu ambao wanapendana, wako na amani, wenye wanaongea lugha moja, wanasaidiana, yani ni kama ndugu na dada, wanatoka nitoke. Hawataki kujua kama ametoka Isiolo, ama ni Msomalia, ama ni Mmeru, sote tunakuwa kitu kimoja, ndugu na dada. That's all. So ningetamani hapa kwangu kuwe hivyo, kuwe na msikiti ambao mtu akitoka Mombasani ama atoke Tanzania ama Zanzibar ama outside Kenya hata USA, akifika hapa Ikumbo atakuja kwa msikiti eti ni wangu. Amefika mahala ambapo ni mahali palipo na amani, ambapo na mtu mmoja akaniambia Uislamu means peace. Islam means peace. So I need somewhere there is peace. Mtu akiingia pale awe na imani na amani ya moyo. Kwa hivyo nawashukuru ndugu zangu kwa kukuja hapa kwangu. Haki sijui naweza washukuru vipi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atawapatia zenu thawabu. Labda walipie juu mimi siwezi walipa. Na ningependa sana mwenye tafadhali atatusikia, atuonee huruma. Juu hapa tunateseka, hatuna madrasa, hatujui Uislamu, lakini bado si twajiita Waislamu. Tungefurahi wakitusaidia. Asanteni.
Shukran, barakallahu fikum. Tumepata maelezo kamili ya dada yetu ambaye ni mpya katika Uislamu, ambaye alisilimu baada ya bwana kusilimu, naye akakaa naye kwa wema, kwa uzuri, naye akapenda Uislamu baada ya kukaribishwa vizuri na Waislamu mpaka akaupenda Uislamu. Leo wamekaa mashallah kama familia. Kauli imetoka, wametolea wakasema msikiti uko mbali, na mimi nimeona kutoka hapa mpaka mahali ambaye msikiti huko ni almost 14 km, ni mbali sana, na ndio kuna ustadhi ambaye za kujifunza. Sasa watu kama hawa kwenda kujifunza dini inakuwa ni mtihani. Siku ya Ijumaa yenyewe ni safari kutoka hapa na pikipiki, yani transport kutoka hapa ni almost 250 go and back, inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo eneo hili halina msikiti kabisa. Kwa hivyo insha Allah taala nafikiri nitarudi kwa kaka yetu Muhammad insha Allah taala, naye atuelezee challenge ni hizo hizo zilizomfanya mpaka wakae kama familia wajitolee msikiti insha Allah taala, na challenge nyingine ambayo inayopatikana katika maeneo haya kuhusu dini ya Kiislamu. Tumepata challenge ziko nyingi kwa dada yetu kama alivyosema, kusoma Uislamu, kufahamu sala zao, wakajua Mungu amesema nini, wafahamu kitabu chao, lakini hiyo yote ni mpaka ipatikane mwalimu, na mwalimu hawezi patikana mpaka ipatikane sehemu ya kufundishia. Kwa hivyo Muhammad, kuna challenge nyingine gani ambaye mnakutana naye kama Waislamu wa maeneo haya? Na kama ulivyosema, nafikiri hii ndiyo familia ya Kiislamu pekee katika hii kijiji.
Sasa changamoto zile tuko nazo huku ni ubaguzi, tunabaguliwa zaidi na watu wa area, sababu wanaona ni kama si tuko opposite sana na mambo yao, sababu kama Nyuero pia hiyo walitutenga kwa ile muungano wa familia, pia tulitolewa sababu ya hiyo mambo.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa tuko na vita, hakuna sasa mambo ile vikundi vikundi vingi tunatengwa sababu ya hiyo hiyo tu jina Uislamu, na tukaona badala ya kuharibu dini sababu ya mambo kama hayo, wacha tu tuwe na Muislamu na msimamo, Mwenyezi Mungu ndiye atatufungulia njia.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Mashallah. Nafikiri hii ni challenge kubwa sana katika career. Mnapotengwa na jamii kwa ajili ya Uislamu wenu ni mtihani mkubwa. Hiyo inataka subra. Subra ikishakosekana itabidi ile dini yako uiachilie, uungana na watu wa jamii, ama ushikilie dini watu wakunyoshee. Na hii ni sunna, ni katika kawaida. Mtume alayhi salatu wasalam hakuna asiyejua, kabla ya kupatiwa unabii na utume alikuwa akiitwa Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Waarabu akiwa akimkubali na kumwamini, lakini alipopatiwa unabii akaambiwa sasa toka ukatangaza Uislamu, walimuita kadhab, wewe ni muongo. Akamuita wewe ni mchawi, sahirun, majnun, wewe ni wazimu tena, yani wewe ni mwenda wazimu tena mchawi. Yani mwanzo kabla ya kupatiwa unabii walimwamini. Kesi zote za watu walikuwa kwa Muhammad. Vile Muhammad atasema ni hivyo hivyo. Mtu akiwa na kitu yake, amana yake anamletea Muhammad, tushikie hii. Anaenda safari yake, akirudi anakuta amewekewa vile vile. Lakini baada ya kupatiwa unabii, pale pale alipoambia Mungu ni mmoja, kubalini Uislamu, wakasema we ni mwongo na we ni mchawi na we kwanza ni mwenda wazimu, kichwa chako sio mzuri. Wakamgeuka.
Kwa hivyo na hii nafikiri kabla ya Uislamu mlikuwa mkishirikiana wao, mkifanya kila kitu, lakini baada ya kusilimu wanaonekana hawa ni kama kitu kipya kimekuja, kwa sababu hakijawafikia na hawajui. Kwa hivyo sisi ambayo tunajua tunafanya subira mpaka na sisi tuwafahamishe polepole polepole. Hii nafikiri ndio mwanzo wa vita. Hiyo ilikuwa sio mwanzo. Hii saima yetu tumeingia ndio mwanzo wa vita, kwa maana akisikia jengo la msikiti limeingia hapa, ujue ni mizizi ya Kiislamu inaweza kufanyaje kutambaa, na hapo hatakuwa na amani. Kwa hivyo hapo ndio vita. Kwa hivyo ni sisi Waislamu tuwaunge mkono familia, tuwe nao karibu kwa chochote ambaye kitatokea, tuwaunge mkono, kwa sababu ni familia ambayo imeshikilia dini pamoja na kwamba hawajaifahamu dini yenyewe. Leo kama angekuwa amesoma dini, ingekuwa tunasema kuna afadhali, because ile imani wako naye wanajua dini, lakini wameshikilia dini pamoja na kwamba elimu hawana, wanaitamani lakini hawana, na hawana mtu wa kuwafundisha. Kwa hivyo insha Allah taala sisi tumejitolea kutoka Nairobi, tumekuja mpaka kaunti kama hii kwa lengo la kuwasikiza ndugu zetu, na tumesikia taarifa kamili ambayo wameweza kuitoa. Kwa hivyo insha Allah taala nafikiri next insha Allah taala tunaenda kuona shamba ambaye wameweza kuitoa kwa ajili ya Waislamu kujenga, na baada ya hapo nafikiri insha Allah taala tutakuwa na maelezo zaidi maybe baada ya mwezi ama baada ya miezi mbili, kwa sababu kuna procedure lazima ipitiwe kama ya title, kama itakuwa ni uwanja ambao umetoka wazajengwa msikiti na madrasa pamoja na nyumba ya ustadhi, insha Allah taala lazima itoke kwa majina ya familia iingie kwa wakfu, iwe hii ni mali ya Waislamu. Mtu yoyote ako na ruhusa ya kuja na kusapoti katika njia moja au nyingine, au ya kimawazo, ya kifikra, ya kiidia. Tunahitaji ushirikiano wenu insha Allah taala. Kwa hivyo baada ya hapa tunataka kwenda kuona mahali ambaye ni ya shamba. Fuatilia harakati kama hizi kwa ajili ya kusapoti. Lengo ni kutafuta akhera, tunafanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo ni jambo ambaye imetutoa mbali kuja tukutana ndugu zetu ambaye wameweza kuingia katika Uislamu, kabila mbali, rangi mbali, jamii mbali, lakini kwa ajili ya Uislamu tunakuwa sisi mandugu. Kwa hivyo inshallah tutafuatilia tuone sehemu ambaye ameweza kutoa ni sehemu ya kiasi gani. Baada ya hapo tutakuwa na maelezo zaidi inshallah taala. Salamu.